Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako.
Wafadhili wetu wa Jerumani. Kijiji cha Makanda kina bahati, na wale nafikiri wanaojua kijiji cha Makanda, hii sio msaada wa kwanza katika hiki kijiji. Tumeweza kufanya mambo mengi. Hospitali tuliweza kuweka sola pamoja na maabara na shughuli nyingi hata sasa. Kwa maana hiyo hawa Wajerumani wako tayari kuweza kuhakikisha wanafunzi wetu, watoto wetu wanapata elimu. Mwanzo tulileta mitumba kutoka Ujerumani. Sasa zile baskeli kwa kweli zilikuwa na changamoto nyingi. Kwanza zile baskeli zilikuwa zimetumika, lakini baada ya kuja huku kila baskeli ikawa inahitaji spare yake yenyewe. Sasa ugumu kaujia pale kwa sababu zile baskeli mpaka sasa hivi sielewi kwamba ni ngapi zinatembea, lakini kwa kweli zimeleta changamoto kubwa. Sasa tulipofikiria tena kuleta baskeli tukaona hapana, tusilete baskeli zilizotumika. Tunataka tulete baskeli ambazo garantii inaleta miaka 3, ili kwamba hizo baskeli ziweze kutumika mpaka wakati ule ambapo fursa nyingine itaweza kupatikana kama ya ujenzi wa mabweni. Na ndio maana tukafanya juu juu chini, tukawasiliana na hili shirika linaitwa la Buffalo ambalo ni la kidunia nzima. Hizi baskeli hasa hasa zinashughulika katika masuala ya wanafunzi wanaokaa mazingira kama ya kwetu. Tunashukuru baskeli 90 tumelipia keshi, baskeli 20 tumepewa bure na hilo shirika la Buffalo, kwa sababu hilo shirika nalo kazi yake ni kuwasaidia vijana au watoto shule za misingi ambazo wana mazingira magumu na shule za sekondari. Kwa maana hiyo hizi baskeli tuna uhakika zitatumika kwa muda mrefu. Tunaomba sana walimu na bodi ya shule, hizi baskeli zitakuwa chini ya mikono yenu. Ninaombeni sana mtengeneze taratibu au kanuni bora za matumizi ya hizi baskeli, maana hatuwakabidhi wanafunzi, tunawakabidhi shule. Hizi baskeli ni mali ya shule. Mwanafunzi anapomaliza ni lazima airudishe baskeli na wenzake waendelee kufanyaje? Kuitumia. Kwa maana hiyo tunaomba sana mwenyekiti wa bodi, simamia hili swala vizuri, maana mtakuwa vikao mara kwa mara, muhakikishe matumizi ya baskeli hii zinaenda sawia. Tuliliangalia na tatizo la spare, Kiswahili tunaweza kusema za kipekee. Kwa maana hiyo huwezi kwenda Dodoma pale ukaweza kupata spare. Tukanunua spare za milioni 3 ambazo zimekuja zimeambatana na hizi baiskeli. Tunaomba sana utaratibu utumike mzuri. Tuna uhakika kabisa hizi baiskeli ndani ya mwaka mmoja au miwili, sana sana labda kitakachoisha ni tairi na tube. Vyote hivyo viko kwenye ile spare ambazo tumezileta. Lakini cha zaidi tukakaa kama taasisi na wafadhili wetu tukashauriana. Tukasema hizi baskeli tukiziacha mikononi mwa shule peke yao waweze kuziendesha, uendeshaji unaweza kuwa mgumu. Tumemwajiri huyu kijana aliyosimamisha anayetengeneza baskeli, atalipwa na sisi ndani ya miaka 3 akisimamia na kutengeneza hizi baskeli. Kwa maana hiyo hakutakuwa na mzigo mkubwa sana kwenye shule. Kama spare zimekosekana, wasilieni na sisi, zitaagizwa hizo spare na zitaletwa. Na tunategemea kwamba maisha ya hizi baskeli yawe ya miaka 3 mpaka 5, na sisi tukijipanga kuweza kujenga mabweni, hasa hasa mabweni ya wasichana.
Betika ni gazeti jipya linalotamba kwenye mitako habari kemkem zinazohusu shuhuda za watu waliobashiri na kushinda mamilioni kwenye michezo ya betting na loto, misimamo ya ligi mbalimbali, sukuma ndani, odds za kutandika mkeka, Sukuma ndani, chambuzi za mechi za weekend ili ubashiri kwa uhakika.
Ni
Tunasukuma ndani, ubashiri toka kwa wataalamu wa soka la kimataifa.
Pa ndani
Sukuma ndani, taarifa zote juu ya michezo ya kubahatisha.
sha
Sukuma yote ndani ya Betika.
ka
Namba za makampuni mbalimbali za michezo ya kubashiri pamoja na mawasiliano yao ya mitandao ya kijamii hapa utazipata.
ri hapa pia li go ka
Pia utapozwa na hadithi kali kutoka kwa magwiji wa simulizi Bongo. Gazeti la Betika lipo mtaani kila Jumatano. Makampuni mbalimbali mnakaribishwa kutangaza nasi ili biashara yako iweze kufahamika.
twa
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0714496410 au 0755826488.
ka pi ba ne 5 2 4
Gazeti la Betika haliuzwi, usikose nakala yako kila Jumatano.
ni bure kabisa. No.
Betika ni tatizo jipya mtaani.